Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir وتمم بالخير يا فتاح يا عليم وبك نستعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma baad, karibuni ndugu zangu katika channel yetu ya Fundi Jabir Online TV, na leo bimashiati llahi taala tunaendelea na somo letu la HUKUMU ZA TAJWEED. Kitabu tunachotumia ni Hidayatul Mustafid fi Ahkami Tajwidi, na tupo katika mwendelezo wa somo la Almududi, yani somo linaloelezea mada, HUKUMU ZA MADA, na tulianza nalo katika somo lililopita kuelezea mada ni nini na vigawanyiko vyake ambavyo ni viwili, mada ya asili na mada ya far'i ya matawi, na tukaifafanua mada ya asili kuijua ni maana yake ni nini na kujua herufi zake ni ngapi na vigawanyiko na kwa nini imeitwa mada ya asili na pia kipimo chake. Leo bimashiati llahi tunaendelea na sehemu ya pili ya mada ambayo ni maddul far'iyu, mada ya matawi. Kama ilivyo kitabu chetu kimekuja katika mpango wa maswala, swali na jawabu. Sin hapo ni swali. Ma huwa almaddu far'iyu wa ila kam qismi yanqasimu, ni nini mada ya matawi au ya tawi, wa ila na mpaka kam qismi yanqasimu, vigawanyiko vingapi yagawanyika. Jim jawabu huwa almaddu zaidu ala almaddi alasli, nayo ni mada iliyozidi juu ya mada ya asili. Bisababin min hamzati, kwa sababu ya hamza au sukuni. Wa huwa yanqasimu ila thalathata ashara qisman, nayo yagawanyika katika vigawanyiko 13. Al-awwalu, cha kwanza, almaddu alwajibu, cha kwanza ni mada ya wajibu, almuttasilu, iliyoungana. Athani, ya pili, almaddu jaizu almunfasil, mada ya jaiz yani inaruhusiwa, manake almunfasil manake iliyotengana, haikuungana, manake iliyoachana. Athalithu almaddu alarid, mad ya ardhi lisukuni, bimaana mada iliyozukiwa na sukuni. Arabiu, ya nne, almaddu albadalu, mada ya badala. Alkhamis, ya tano, almaddu iwadhu, mada ya iwadhu. Asadisu, ya sita, almaddu lazim almuthaqalu kilmiyu, mada ya lazima tena iliyofanywa kuwa nzito ya kalima ya neno manake. Asabiu, ya nane, almaddu lazimu mukhaffafu kilmiyu, mada iliyofanywa lazima lakini ikawa nyepesi sio nzito, kilmi ya kalima ya neno manake. Athaminu, ya nane, almaddu lazimu muthaqalu harfiyu, mada ya lazima iliyofanywa kuwa nzito ya herufi. Atasiu, ya tisa, almaddu lazim mukhaffafu harfiyu, mada ya lazima iliyofanywa kuwa nyepesi ya herufi. Alashiru, ya kumi, almaddu lyin, mada ya yin, maddu lyin. Alhadi ashara, ya 11, almaddu silatu, mada ya sila. Athani ashara, ya 12, almaddu farqu, ni mada ya farqu. Athalisa ashara, na ya 13, almaddu tamkinu, mada ya tamkini. Wasayati bayanu dhalika, na itafuata au itakuja ubainifu wa hayo mufassala, Ala hadha tartibu, ambayo utafafanua katika huu mpangilio, bimaana kuanzia ya kwanza mpaka ya 13 katika mpango wake kama ilivyopangwa. Sin swali, ma huwa almaddu alwajibu almuttasilu wa ma qadru maddihi, ni nini madda ya wajibu ambayo ndio ile ya kwanza anaifafanua sasa hapo. Nini mada ya wajibu almuttasilu, iliyoungana au iliyoshikana, wa ma qadru maddihi, na kipi kipimo au kiwango cha mada yake, ni katika ile uvutaji, kipi kiwango chake? Jim, jawabu huwa ayakuna yenyewe, huwa yenyewe hiyo mada yenyewe, ayakuna almaddu wal hamzatu fi kalimatin wahidati, yani mada ile herufi ya mada na hamza, herufi ya hamza inakuwa katika neno moja. Wa qadru maddihi khamsu harakati, na kipimo cha mada yake ni haraka tano. Haraka tano maanake haraka moja ni kama ile mwendo wa sekunde unavyokwenda, au kwa kipimo kizuri kunja mkono wako alafu, yani kiganja chako cha mkono, alafu vikunjue vidole kimoja baada ya kingine, kama vile unahesabu 1, 2, 3, 4, 5. Bimaana kadri unavyohesabu kila moja hapo ndio haraka, kila hiyo moja katika hiyo haraka manake. Na kama nilivyosema kwamba kipimo cha haraka moja ni hamza, nini ni halifu. Kwa hiyo kipimo chake hapo ni haraka tano. Mithalu dhalika, mfano wa hayo ni amekuwekea hapo hizo hayo maneno ambayo ya neno ni moja, lakini ndani ya neno hilo kuna herufi ya mada na pia na hamza vimeshikana pamoja. Kwa mfano hapo jaa, umeona hapo kwenye jim alifu hapo ndiyo herufi ya mada. Kwa hiyo usomaji wake unavuta sasa ile jaa, na hiyo neno linalofuata sua, shaa, sia. Kakutelea katika mifano kwa mujibu wa zile herufi zake zote za herufi za asili za mada. Zile herufi za asili ambazo ni alifu. Alifu itanguliwe na herufi yenye fatha, wau sekne itanguliwe na herufi yenye dhamma, na ye yenye sukuni itanguliwe na herufi yenye kasri. Kwa hiyo ni kama alivyosema, hii ni mada iliyozidi nini baada ile herufi ya asili iliyozidi. Kwa hiyo bimaana hapo, bimaana kilichozidi hapo ni hiyo tunasema hamza, kwa sababu iwepo herufi ya madda na hamza katika neno moja. Kwa hiyo hukumu yake katika kuisoma hapo ni haraka tano. Wama ashbah dhalika, na mfano utakaokuja unaofanana na hivyo. Sin swali, ma huwa almaddu alaridhu, ma huwa almaddu aljaizu, sorry, ma huwa almaddu aljalizu jaizu almunfasilu, ni ipi madda ya jaiz iliyotengana au madda inayo jaiz, maanake inaruhusiwa au inaruhusu, imeruhusu kutengana. Wama qadru maddihi, na kipi kiwango cha madda yake, kipimo kile cha uvutaji manake. Jim, jawabu huwa ma, nayo ni ile ambayo kana harful maddi, imekuwa herufi ya madda fi kalimatin, katika neno moja, wa hamzatu Wa hamza tu na hamza, fi kalimati ukhra, katika neno lingine. Wa qadru maddihi, na kiwango au kipimo cha madda yake, fi halati hadhri, fi halati hadhri, maana katika hali ile ya usomaji wa haraka haraka, sawa. Harakatani zinakuwa ni katika usomaji wa haraka haraka ni haraka mbili, yani leo unahesabu moja mbili, sawa. Wa fi halati tadwiri, na katika hali ya kusoma ile kati na kati, arba'u harakati, hukumu yake ni haraka nne. Wa fi halati tartil, na katika hali ya usomaji wa tartil, ile usomaji wa tajwid, yani kitaratibu, ai tajwid, maana yake usomaji wa tajwid ile kitaratibu. Anasema nini kiwango chake? Khamsu harakati, ni haraka tano. Wa mithalu dhalika, na mfano wa hayo ni kama hapo ifuatavyo aliposema ya ayuhan nasu. Hapo hiyo sasa unasomaje sasa hiyo kuja ya ayuhan nasu, au aliposema qu anfusakum, hapo ni aya mbili hizo, wa qu anfusakum, na hiyo aya nyingine nasema utasoma katika usomaji wa haraka haraka, usomaji wa hadhri, maanake utakwenda utasoma ya ayuha nnas, ya ayuha nnas, ya ayuha, ya ayuha, utakwenda katika staili kama hili haraka, huo usomaji wa haraka. Fu ku nini, qu anfusakum, qu anfusakum, basi kwenda hivyo haraka haraka. Lakini kwa usomaji ule wakati na kati haraka nne, ya muona, ya muona, ya ayuha nnasu, au utasoma katika hiyo inayofuata qu anfusakum, qu anfusakum, haraka nne. Wama ashbaha dhalika, na mfano unaokwenda hivyo. Lakini kwa mfano pia katika hiyo hiyo mfano wa tartili kitajwidi ile sasa unasoma haraka ngapi? Haraka tano. Ya ayuha qu anfusakum, haraka tano utazileta. Kwa hiyo na mifano yoyote ya aya zitakazokuja mbalimbali zipo katika muundo huo, basi utaleta katika utaratibu huo inshallah. Kwa ajili ya kuhofia kuvuta muda ukawa mrefu, kwa leo biidhnillah tuishie hapo. Tutakuja kuendelea katika swala linalofuata, ma huwa almaddu al-ardi lisukuni wa ma qadru maddihi, ni nini mada iliyozukiwa na sukuni na kipi kiwango cha uvutaji wake au mada yake. Bimashati llahi taala, ala kituafikisha. Usisahau kusubscribe ili darasa zetu ziweze kufikia moja kwa moja, kulike, kushare na comment, na mwisho kutuombea dua ili Allah atupe nguvu na tuafikishe juu ya kuweza kuyaleta haya.